Mtazamaji wa Manara TV, ikiwa ni Jumanne nzuri kabisa ya kimichezo ya Septemba 30, tunakwenda kumaliza mwezi Septemba na tunakwenda kuingia mwezi wa uchaguzi, mwezi Oktoba. Na Oktoba 29, na kusii wewe mwanamichezo uende ukapige kura kumchagua kiongozi bora ambao unakwenda unataka akakufanyie maendeleo. Na leo nimepata bahati ya kukutana na Nazareth UPETE ambaye ninakwenda kuzungumza naye mambo kadha wa kadha ya kimichezo. Bana UPETE, mambo vipi?
Shwari, alhamdulillah.
Mambo yanakwenda kabisa.
Namshukuru Mungu, alhamdulillah.
Okay, UPETE, tuanze kuzungumzia na hili sakata la kocha Romain Folz. Falsafa na namna ya ufundishaji wake imeonekana kuto wavutia wengi na wengi wamekuwa hawamuelewi, hususan mashabiki wa Young Africans. Wewe kwa jicho la kichambuzi unadhani Romain Folz aendane na kasi ya Yanga?
Nafikiri waliomteua wanafurahishwa naye, ndio maana bado wapo naye.
Ndio.
Lakini isiwe gia ya either kupuuza maoni ya mashabiki ama kupuuza wale watu ambao wanakuwa na mtazamo tofauti, kwa sababu kwenye huo huo mtazamo ambao tunatofautiana ndio huo ambao unatufanya tustahamiliane kwenye baadhi ya mambo.
Ndio. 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 Ndio.
So naendelea kuamini kwamba inawezekana wanaolalamika pia wana hoja yao ya msingi, na ni kwa sababu ya mazoea pia.
Ndio.
Kuna culture ukishaijenga, ukiacha tu lazima watu wataclaim, kwa sababu ile ni public organization, ni taasisi ya kijamii, sijui unanifahamu.
Ndio. Ndio.
Young Africans ni taasisi ya kijamii. Kwa hiyo bahati nzuri sio sisi tu tunaona kwamba kuna kitu hakipo sawa, hata wao baadhi ya mashabiki wao wanaona kwamba timu haipo kwenye ule ubora ambao inatakiwa kuwa nao, ama quality ya wachezaji waliokuwa nao na delivery ya kile kinachopatikana kutoka kwa wachezaji sio kama ile ambayo inapaswa kuwepo.
Ndio. Ndio. Ndio.
Kwa hiyo sishangai nikiona hivyo, wala sioni kama ni ajabu wao kuweza kuclaim kile wanachoclaim.
Ndio.
Ni muhimu kuheshimu kwamba mwalimu ana filosofia yake ambayo iliwafanya Young Africans wamtafute, lakini filosofia hiyo pia imepata upinzani kutoka kwa baadhi ya mashabiki na baadhi ya watu ambao tumekuwa tukitazama Young Africans kwa siku za hivi karibuni, tunaona kwamba kuna utofauti wa kiuchezaji.
Ndio. Ndio.
So ni vitu ambavyo na expect lazima vitatokezea, lakini mwisho wa siku point ya msingi ni kwamba Young Africans kama wanapata mafanikio hakuna atakaye judge.
Ndio. Ndio. Ndio.
Yeah.
Kwa klabu kama Yanga, wewe unadhani wanapaswa kuwa na mwalimu wa aina gani yani?
Mwalimu yeyote tu anaweza kawa naye, lakini Young Africans hawajazoea kushinda kwa ugumu ama kushinda kwa mpira ambao una masulubu mengi, ndio maana wanalalamika.
Ndio. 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 Ndio.
Yani mwalimu yeyote anaweza kaifundisha Young Africans, lakini we do expect kwa msimu mzima wa ligi Yanga hawezi kustruggle mechi 10.
Ndio. Ndio.
Hawezi kustruggle mechi 10 kwamba na toil ndani ya kiwanja unamwona kwamba kama wao wangeongeza intensity kidogo pengine mechi ingeharibika.
Ndio. Ndio.
Si tabia ya Yanga, sijui unanifahamu.
Ndio.
Tabia ya Yanga ni kucheza kwa mipango, lakini kuhakikisha pia wao wanakuwa na wakati mzuri wa compete kwa kiwango cha juu.
Ndio.
Sasa inavyotokezea Young Africans hawahisi kuenjoy kile ambacho walipaswa kuenjoy, absolutely lazima watakuwa wanaona kama hawatendewi haki.
Ndio. Ndio. Nazareth, kama ulivyosema kwamba licha ya ushindi ambao klabu ya Yanga wamekuwa wakiipata, lakini wameonekana kustruggle sana katika mechi zao toka msimu umeanza na hata kabla msimu hujaanza kwenye mechi za kirafiki. Wewe unadhani nini shida na unaiona klabu ya Yanga ikienda kufuzu hatua ya makundi?
Nafikiri kufuzu hatua ya makundi inawezekana kabisa.
Ndio.
Inawezekana kwa sababu si aina ya mechi ambazo zinaweza kumshughulisha sana Young Africans, lakini kutoka makundi kwenda robo na kutoka robo kwenda hatua zinazofuata, hapo ndo patakapokuwa na maswali.
Ndio. Ndio. Ndio.
Sitaki kuharakia sana huko mbele kwa sababu ana mechi kadhaa za kupita hapa, lakini kuna international break pia.
Ndio. Ndio.
Baada ya hapo tunaweza tukaja tukadiscuss nafasi ya Yanga kufanya vizuri kwenye hatua hizo kulingana na performance ambayo wataendelea kuideliver as the days marches on, kwa sababu mechi bado zinaendelea na performance ya team haijawa ile.
Ndio. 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 Ndio.
Sasa leo una struggle dhidi ya Pamba, una struggle dhidi ya Wiliete Benguela, na hata ile wiki ya Mwananchi hatuwezi kuclaim kwa sababu alibadilisha sana timu within a game.
Ndio. Ndio. Ndio.
So unavyo struggle kwenye mechi za aina hiyo, watu wanachojaribu tu kujiquestion, na hata mimi ninachojaribu kujiquestion, namna gani ambavyo watakuja kucheza dhidi ya timu ambazo zimekuwa zikicheza mpira mkubwa.
Ndio. Ndio.
Leo hii unapokutana na Pyramids mathalan, Unaendaje kucheza kwa performance ile kama uliocheza dhidi ya Pamba Jiji? Kwa hiyo ndio maana anasema watu wanao claim wana hoja ya msingi pia. Sio watu wa kuwapuuza tu kasema jamani tuachane nao, tuachane nao. Ni lazima uangalie pia mpaka unavyofika kwenye hizo sehemu. Naamini pia mwalimu anafahamu, anaona timu inavyo struggle. Kwa hiyo hakuna mwalimu ambaye angefurahi kucheza tu mpira kwenye nafasi ile. Unajua experience inatukumbusha miaka miwili tu iliyopita. Mwalimu Robertinho tulikuwa tunamwambia hivi hivi Simba, jamani, huu mpira wa mashaka huu. Watu wakasema hamna mpira objective. Nakumbuka Ahmed Ally alisema tutashinda ubingwa tukawa tunacheza mpira ile ile. Kakutana na Yanga aliyetimia kalagongo hizi 5. So tukitahadharisha sio kwa sababu labda tunataka timu ipoteze ama tunasubiri ipoteze ili tuseme. No, tunatahadharisha kwa sababu performance yao inaonyesha viashiria vingi vya kwamba huko mbele wanakokwenda hakujawa na perfect display kama ambavyo imekuwa. Kwa hiyo bado wanaweza kupata mafanikio makubwa pengine kuliko Miguel Gamondi alivyokuwepo ama kuliko Nasreddine Nabi. Huu mpira bana, huu mpira. Mpira chochote kinaweza kutokezea. Timu inaweza ikawa inacheza hivi, kumbe ndio philosophy ya mwalimu anataka icheze hivyo, na kweli ikacheza vivyo hivyo, baadaye ikaja ikapata mafanikio makubwa kuliko watangulizi wake. So nafikiri hakuna atakayekumbuka hilo kama kutakuwa na mpira ambao unachezwa hivi lakini timu inapata matokeo mazuri tu na ikaja ikapata mafanikio. Lakini ukacheza vile ukaanza hata kupata sare, utaona minong'ono itakavyoongezeka. Yeah.
Ndio, Nazareth, katika dirisha la usajili, dirisha kubwa lililopita, mmoja kati ya majina ambayo yalizungumzwa sana na kutajwa sana ni jina la Moussa Balla Conte. Lakini toka amecheza Yanga katika michezo toka msimu umeanza, amekuwa akionyesha kile ambacho wengi hawakukitarajia. Unadhani nini shida kwa Moussa Balla Conte au tuendelee kumpa muda?
Binafsi sina shida na Moussa Balla Conte kwa sababu inawezekana tu watu wengi wanamuona kama kiungo mkabaji. Lakini mimi simuoni hivyo. Mimi namuona kama box to box, na tangu yupo Sfaxien namuona hivyo. Bahati nzuri, yani sijui utaniambia nini kuhusu ligi za kaskazini. Inawezekana mimi naweza nisijue sana ligi za hapa katikati, sijui Afrika Magharibi, lakini ligi za Afrika Kaskazini nazifuatilia kwa ukubwa wake. Kutokana pia na mazingira baadhi ninayofanyia kazi, kuna sehemu huwa yananitaka niwe hivyo. Yani nafuatilia kwa sababu ya hobi yangu, lakini zaidi kwa sababu ni sehemu ya kazi. Kuna kituo kingine ambacho nafanya nacho kazi ambacho kipo ukanda ule. Kwa hiyo lazima nifuatilie in details kufahamu vitu vingi kuhusu wachezaji wao. Sasa kwenye mazingira hayo ama kwenye wakati kama huo, mimi nikimtazama mchezaji mara moja, mara mbili, mara tatu per season, siwezi kukosa kumjua vizuri kwa sababu nafuatilia in details. Moussa Balla Conte ni box to box midfielder rather than a defensive midfielder. So anaweza kucheza kwenda na kurudi, lakini ukimwambia abaki hapa chini atateseka tu. Sasa ukimpanga na wenzia ambao nao wanasogea juu na yeye akasogea juu, hasara yake ni timu kubaki tupu hapa. Ndio maana Aziz Andabwile anacheza kwa sababu yeye hakimbia eneo, anabaki tu kwenye eneo lake la msingi, anafanya vitu vya msingi, mechi inaisha.
Unadhani sasa kuna haja ya viongozi kutafuta mbadala wa Aucho katika dirisha dogo linalokuja, nadhani ni mwezi Disemba, au viongo wale wale ambao wapo wanatosha na watafanya vizuri?
Inawezekana kufanya vizuri kwa sababu ni swala la mchezaji tu kumbadilisha mentality. Aucho alikuja kama kiungo mchezeshaji, lakini ameondoka Yanga kwa best defensive midfielder. Kwa hiyo inawezekana ni swala tu la wao kuhakikisha kwamba wanatengeneza mazingira bora na aweze kufanya kila anachohitajika kufanya.
Ndio, mchezo wa leo wa ligi kuu ya NBC Premier League ni Yanga na Mbeya City, moja kati ya mechi ambayo inaonekana kuwa ni ngumu sana. Wewe kwa jicho la kichambuzi, tutarajie mchezo wa aina gani siku ya leo?
Ni mechi nzuri kwa sababu mwalimu Malale 50K ana uwezo mzuri wa kupangilia mechi zake, na mara zote anapohitaji kucheza mechi huwa anakuwa anaifanya kwa ubora mkubwa. Lakini anaenda kukabiliana na Young Africans ambaye hata mchezaji mmoja mmoja tu ana ubora wa juu ambao unaweza ukaamua mechi. Kwa hiyo I do expect mechi nzuri zaidi, lakini sidhani kama itakuwa na mabao mengi hivyo. Yeah, sidhani kama hiyo.
Ndio. Young Africans wameonekana kuwa bora sana licha ya kustruggle, lakini wameonekana kutumia uzoefu wao kupata matokeo. Unadhani Mbeya City wanatakiwa uende huo mchezo wakiwa na utimamu kiasi gani?
Wanapaswa tu kuwa na uvumilivu, uwezo wa kuzuia kutokuruhusu mabao.
Ndio.
Lakini pia ubora Wao kumalizia, kwa sababu I do believe hawatatengeneza nafasi nyingi kama ambavyo timu nyingine itatengeneza hizo nafasi. Kwa hiyo inawezekana mwalimu Malale 50 Care anaweza kawatengeneza wachezaji wake kwenye mentality ambayo watakwenda kupambana dhidi ya Young Africans na sio dhidi ya timu fulani fulani tu from nowhere.
Ndio. Ndio. Ndio.
Naamini atakuwa na wakati mzuri na atakuwa akijaribu kutengeneza mazingira sahihi ili waweze kufanya kile wanachohitaji kufanya.
Ndio. Ndio. Katika mchezo wa juzi wa Simba dhidi ya Gaborone pale katika uwanja wa Taifa, klabu ya Simba ilionekana kucheza mpira mbovu kabisa na kitu ambacho kilionekana kwa watu wengi sana waliweza kukiona. Unadhani Gaborone wangeweza kutumia nafasi, wangeweza kuiondosha Simba?
Inawezekana, why not? Kwa sababu walikuwa wanatafuta bao la pili na walikosa nafasi nyingi tu za wazi baada ya kuwa 1-1.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo chochote kingewezekana kuweza kutokea kwa sababu mpira ndivyo ulivyo.
Ndio. Ndio.
Lakini pia hata ukimsikiliza mwalimu Hemed Morocco, kwa mfano jana alikuwa anazungumza anasema Simba wakiamua kuwa wamoja wana timu nzuri, wakiamua kuwa wamoja.
Ndio. Ndio. Kuwa wamoja. Ndio.
Sasa pigia mstari hapo.
Unadhani nini hasa ambacho kifanyike, ama unadhani ni eneo gani katika kikosi cha Simba linahitaji muunganiko zaidi kiufundi?
Watafute tu kocha wa mpira, watafute tu kocha wa mpira, kwa sababu nitakuwa muongo sana kujudge wakati mwalimu aliyekuwepo ameondoka kabla hata hajacheza ligi.
Ndio. Ndio.
Amekuja mwalimu mwingine naye hajakaa hata siku tatu anaondoka tena. Kwa hiyo nitakuwa nawakosea kama nitasema waboresha hapa na hapa, kwa sababu bado hatujaona hata hiyo philosophy ya kocha mpya.
Ndio.
At least tungeshamjua ni nani, at least kama yupo barani Afrika ningeweza kuambia kwamba ni mwalimu aina gani.
Huoni aje kwamba sasa inatakiwa tuwaamini makocha wazawa na tusiwaamini zaidi wa makocha wa kigeni? Kwani Selemani Matola aweze akaifikisha Simba nchi ya ahadi?
Umemsample mtu mmoja, lakini mimi naamini Simba anahitaji mwalimu wa kigeni zaidi.
Ndio.
Yeah.
Kuliko makocha wazawa.
Yes, kwa sababu ya experience yao, uwezo wa kuenenda na mazingira, na wanahitaji kocha mwenye experience ya mpira.
Ndio. Ndio. Kwani Hemed Morocco hatoshi?
Hemed yupo, ni mwalimu wa timu ya taifa ya Tanzania. Sasa ni kama wanasema usiingie kwenye mapenzi na mtu ambaye hakuhusu.
Ndio. Ndio.
Sijui unanifahamu. So Hemed Morocco ni mwalimu wa timu ya taifa ya Tanzania. Ni kitu ambacho kitakuwa cha kwanza ama cha ajabu sana kama mwalimu anaweza kaacha timu ya taifa ili aende kwenye club.
Ndio.
Sidhani.
Ndio.
Yeah.
Katika dirisha dogo nadhani klabu ya Simba inapaswa kuboresha zaidi eneo lipi kiufundi?
Bado kwa sababu nafikiri ni wakati mzuri ambao timu ndo kwanza inatafuta kocha.
Ndio.
Ngoja aje kocha, alafu tutaona na wachezaji gani anaowatumia, kwa sababu Aziz Andabwile nani alijua atatumika.
Ndio.
Lakini mwalimu kaja Romain Folz anamtumia. Kwa hiyo ngoja aje mwalimu awatumie wachezaji wote, then tutakuwa na comment proper kwa Simba.
Ndio. Tuje kuzungumzia kiwango cha bwana mdogo Morris Abraham. Tumeona katika michezo miwili kadhaa iliyopita amecheza mchezo mzuri sana. Wewe kwa upande wako kiufundi, unauonaje mchezo wa Morris Abraham?
Mchezaji mzuri, mchezaji mwenye kipaji kikubwa na uzuri pia alishaonesha hivyo siku nyingi.
Ndio.
Kwa hiyo hakuna kitu chochote ambacho tunaweza tukaanza kujadili kuhusu Morris Abraham tangu akiwa Serengeti Boys.
Ndio.
Mchezaji mzuri, mchezaji mwenye kiwango bora, anahitaji tu kupewa nafasi ili aoneshe kile kilicho bora.
Ndio. Katika eneo la defensive la Simba tumeona Rushine De Reuck amekuwa akicheza na Chamou Karaboue, lakini nimepiga story na mashabiki wengi wa klabu ya Simba wametamani sana kumuona Wilson Nangu akicheza pacha na Rushine De Reuck. Wewe kwa upande wako unadhani ni sahihi kwa mashabiki kumhitaji Nangu kuliko Chamou Karaboue?
Nafikiri wana hoja pia, kwa sababu mpira uzuri ni mchezo wa wazi, though si kila mtu anaweza kuelewa, lakini walau si kila shabiki hawezi kuelewa pia.
Ndio.
So wana hoja ya msingi kwamba wanahitaji, wanaona kwamba kuna nafasi ya Wilson Nangu kutokana na performance aliyokuwa nayo msimu uliopita JKT, ni national team player.
Ndio.
Kwa hiyo national team player huwezi ukadoubt kuhusiana na ubora wake popote anapopata.
Ndio. Hao hao mashabiki wa klabu ya Simba wameonekana kuto kuridhishwa na kiwango ambacho kinaonyeshwa na nyota wao Jean Charles Ahoua. Wewe kwa upande wako unadhani Ahoua anawatendea haki mashabiki wa klabu ya Simba?
No, kuhusu Ahoua mimi nilishazungumza sana huko nyuma na sihitaji hata kurudia wala sihitaji hata kumzungumzia kwa sababu nilivyosema kwamba kwangu naona kama hatoshi kuwa namba 10 tegemeo ya Simba, nilionekana kama nina chuki naye, lakini at the end sipendi kumzungumzia mchezaji mmoja kila siku mmoja kila siku.
Ndio. Ndio.
Nafikiri anawatosha, ndio maana wapo naye. Yes, tuishie tu hapo.
Ndio. Wao inawatosha, lakini kwa upande wako unadhani hatoshi?
Yeah. No, yani mimi nitabaki na mtazamo wangu na wala siwezi kubadilisha.
Ndio.
Lakini wao makocha wanaoenda Simba na mashabiki pia wanatumia statistics zinawatosha kabisa.
Asante sana Nazareth.
Shukran.
Na mtazamaji wa Manara TV, huyu alikuwa ni Nazareth Upete, mmoja kati ya wachambuzi bora kabisa nchini, ambaye nilikuwa nazungumza na mambo kadha wa kadha ya kimichezo. Ulikuwa nami Sauti ya Boli na nyuma kamera ni Chuda 99. Asante.